Mpenzi subscriber, tena karibu tena kwa hii channel yako ipendacho. Asante sana kwa kutegea, asante sana kwa kunipa ushauri, asante sana kwa kusubscribe. Mimi ni The One Man Army TV. Mpenzi subscriber, asante sana, nimefikisha subscriber 351, 351. Thanks a lot for those people who have subscribed to my YouTube channel. I have reached to 351 subscribers. I don't take this for granted. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Ladies and gentlemen, kule Kenya usiku wa kuamkia leo, afisa wa upelelezi wa DCI, District Criminal Investigation Officer, afisa wa upelelezi mmoja amekatwakatwa na panga na mavisu na kuuawa kinyama. Afisa huyo kutoka eneo ya Lurambi inasema ama Lugari inasema kwamba alikwenda kuangalia kutazama mpira usiku katika sehemu fulani, ndiyo alikutana na kifo chake wakati akirudi, lakini kabla hajafika nyumbani majambazi na panga na mavisu walimkatakata na wakamua. Mke wake alipongojea kwa muda mrefu ili mmewe arudi, akawa na wasiwasi, akaondoka kwenda kumtafuta na tochi, kwenda kumuona mahali ambapo alikuwa, maanake wanajua sehemu fulani ya kuangalia TV ama hiyo mpira. Barabarani akakutana na mwili wake imekatwa katwa. Hicho ndo kisa ambacho kwamba kimekumba hiyo sehemu. Watu wa eneo hilo wamepigwa na butwaa, huku wengi wakisema eneo hiyo imekumbwa na tatizo ya utovu wa usalama. Wakora na genge ya majambazi wanavamia watu. Je, wasemaje kuhusiana na hiyo maneno? Wanaomba serikali ichukue hatua. Saizi watu wanaomboleza. Yeah. Je, wasemaje mpenzi subscriber wa channel hii ya The One Man Army TV kuhusiana na hilo jambo? Bwaga komenti yako hapa. Mimi ni The One Man Army TV.